Karibu mtazamaji katika chaneli hii na kukaribisha kwa moyo wa furaha nikisema karibu sana. Asante kwa ajili ya kusubscribe na asante kwa ajili ya kutazama video hii. Ningekusii kama bado hujasubscribe, tafadhali subscribe, finya pale juu na pia ufinye notification bell ama kengele ya notification ili tutakapotoa video nyingine kama hii YouTube itaweza kukujulisha kwamba kuna video mgeni ambao tumetoa. Na ukiwa na maoni ama swali, tafadhali liweke kwa chat box ili tutalipitia na kuweza kujadiliana pamoja nawe. Katika channel hii, kama ilivyo desturi yetu, tunapitia maandiko ambayo yanaonekana ni magumu, tunapitia maswali ambayo tunaulizwa na watazamaji wetu, na pia tunajadili katika vitabu vingine tofauti tofauti kuweza kuelewa vitabu hivi vinasema nini. Leo tunataka kujadili kuhusu jambo ambalo ni maarufu sana katika ulimwengu huu wa sasa. Kuna sherehe ambayo inaitwa sherehe ya Krismasi. Sherehe hii kawaida watu wanaichukulia kwamba wanasherehekea kuzaliwa kwa Mwokozi. Na sherehe hii ni maarufu sana duniani ili kwamba ni vigumu sana upate Mkristo, hata watu wasio wa Kristo wasioijua sherehe hii. Sherehe hii inasherehekewa kila mahali. Utapata watu wanasherehekea makanisani, wanasherehekea katika hata stage za basi, wanasherehekea katika afisi za serikali. Utasikia president anaenda kuasha mti wa Krismasi, governor anawasha mti wa Krismasi. Inasherehekewa manyumbani, inasherehekewa kwenye vilabu, kwenye nyumba za starehe. Kwa hivyo ni sherehe ambayo ni maarufu sana duniani. Leo ningependa tuweze kufuatilia sherehe hii na kuweza kuichunguza katika Biblia ili tupate kuweza kuipata na tupate kuweza kuona Biblia inasema nini kuhusiana na sherehe hii ya Krismasi ama ambayo inasemekana kwamba ni sherehe ya kuzaliwa kwa Mwokozi. Kuna jambo ambalo huwa tunasoma katika Timotheo wa pili 2 mstari wa 15 inasema hivi: jifunze kujionyesha kuwa umekubalika na Elohim, mtendakazi asiye na sababu ya kutahayari, ukitumia kwa halali neno la kweli. Paulo akimwelezea Timotheo ndugu yetu, anamwambia jambo la kwanza ajifunze. Nimetumia Biblia ya King James Version nikaitafsiri kwa Kiswahili, maana inasema study to show. Biblia ya Kiswahili huwa inatumia neno jitahidi, lakini study ni kusoma ama kujifunza. Kwa hivyo inafaa mwanadamu apate kuweza kusoma sana Biblia ili apate kuweza kuonekana kwamba amekubalika na Elohim na aonekane kwamba ni mtendakazi asiye na sababu ya kutahayari, ya kukuwa na aibu, mtendakazi ambaye hawezi akatapatapa kwa sababu ya kujifunza sana neno la Mungu na kuelewa neno hilo linasema nini. Kwa hivyo ningependa tuweze kujifunza neno la Mungu, tuelewe inasema nini kuhusiana na sherehe ambayo inasemekana ni ya kuzaliwa. Kwa sababu ukisoma katika Timotheo wa pili 3 mstari wa 16 huwa inatuambia kwamba kila neno la Mungu, kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho, kwa kuonya watu makosa yao, kuwaongoza na kuwaadhibisha katika haki. Kwa hivyo kila andiko lina pumzi ya Mungu. Na ikiwa kila andiko lina pumzi ya Mungu, katika Petro wa pili 1 mstari wa 20 huwa inasema ya kwamba hakuna andiko ambalo inapasa litafsiriwe kulingana na vile mtu mwenyewe anavyopenda, bali kila andiko inapasa tuelewe ya kwamba liko na pumzi ya Mungu. Na ikiwa liko na pumzi ya Mungu, lazima litafsiriwe kulingana na vile Mungu mwenyewe alitaka andiko hilo lifahamike na kieleweke na wanadamu. Hakuna kitabu ambacho ni maarufu sana kipindi hiki. Nimewasikia wengi wanasoma kitabu cha Yeremia 52. Acha tusome pale. Yeremia 52 mstari wa 31. Hata ikawa katika mwaka wa 37 kuhamishwa kwake Yehoyakini mfalme wa Yuda, katika mwezi wa 12, Siku ya 25 ya mwezi, Evil-Merodaki mfalme wa Babeli, katika mwaka wa kwanza wa kumiliki kwake, akamuinua kichwa chake Yehoyakini mfalme wa Yuda, akamtoa gerezani. Kuna wengi wanasoma hapa katika Yeremia. Wanaposoma katika Yeremia wanaelezea watu ya kwamba sikukuu ama tarehe 25 mwezi wa 12 ama wa Disemba si Yesu alizaliwa, bali ni huyu mfalme ambaye anaitwa Yehoyakini alitolewa gerezani. Kwa hivyo watu hawa wanaoshikilia wazo hilo wakaelezea watu ya kwamba unaposherekea tarehe 25 mwezi wa 12, basi unasherekea si kuzaliwa kwa Mwokozi, bali ni kutoka gerezani kwa huyu mfungwa. Jambo hilo ningependa kusema ya kwamba si kweli. Wakati tunapo ama unapoambia watu hivyo, unapotumia Yeremia 52 mstari wa 31 kujaribu kuonyesha kwamba mtu hapasi kusherekea tarehe 25 Disemba kwa sababu itakuwa si kusherekea kwa Kristo bali ni kusherekea kwa mwizi kutolewa gerezani, hapo tutakuwa tunatumia neno la Mungu kwa njia isiyo halali. Kwa sababu gani nikasema hivyo? Kwa sababu sote tunaelewa ya kwamba jinsi miezi imepangwa katika Biblia Takatifu si sawa na vile miezi imepangwa katika kalenda ya Kirumi. Kalenda tunayoitumia ni kalenda ya Kirumi. Kalenda hii ya Kirumi wakati wa Yeremia, nabii Yeremia, haikukuwa inatumika. Kwa hivyo Yeremia wakati anapoongea kuhusu tarehe 25 mwezi wa 12, haongei kuhusu tarehe 25 Disemba. Hizo ni miezi mbili ambazo ni tofauti kabisa. Yule anaongea kuhusu miezi ambazo zilikuweko nyakati zake, na tarehe 25 Disemba ni mwezi ambao uliletwa na Warumi. Na tunafahamu ya kwamba siku za mfalme Yeremia bado Warumi hawakukuwa wameanza kutawala. Unaposoma katika unabii unakuja unaelewa Yeremia alikuwa anatabiri siku za Nebukadneza, mfalme Nebukadneza. Na mfalme Nebukadneza ndio ulikuwa ufalme wa kwanza katika unaposoma Danieli 2 ama Danieli 7. Na wakati huu wa Warumi, wakati Mwokozi anapozaliwa, anazaliwa katika kipindi cha Warumi, ndio ufalme wa 4. Kwa hivyo kuna miaka kadhaa tangu Yeremia mpaka wakati wa Warumi, miaka mingi sana, ambayo haiwezi kuwa ya kwamba kalenda ya wakati huu ndio kalenda ambayo ilikuwa inatumika nyakati zile za Yeremia. Kalenda tunayotumia wakati huu ni kalenda ya Kirumi. Na katika kalenda ya Kirumi tarehe 25 Disemba sio tarehe 25 mwezi wa 12 ambayo imenenwa katika Yeremia 52 mstari wa 31. Hayo ni maneno ama siku mbili tofauti. Kwa hivyo haifai tutumie Yeremia 52 mstari wa 31 kujaribu kuelezea watu ya kwamba sherehe za Christmas ni siku ambayo mfalme Yehoyakini alifunguliwa kutoka gerezani. Tutakuwa tunatumia neno la Mungu visivyo. Bado nimewasikia wengine wakijaribu kuelezea watu kuhusu vile sikukuu ya Krismasi haifai kusherekewa. Wanasoma katika kitabu cha Luka 1 mstari wa 26. Nisome pale Luka 1 mstari wa 26, anasema hivi: Mwezi wa sita, malaika Gabrieli alitumwa na Elohim kwenda mpaka mji wa Galilaya, jina lake Nazarethi, kwa mwanamwali bikira aliyekuwa ameposwa na mtu jina lake Yusufu wa mbari ya Daudi, kwa jina lake bikira huyu ni Mariamu. Kwa hivyo wengi wanasoma andiko hilo la Luka 1 mstari wa 26 na 27 na wakajaribu kuonyesha ya kwamba malaika Gabrieli alitumwa kwa Miriamu mwezi wa sita. Kwa hivyo wakachukua ya kwamba mwezi wa sita ni June, wakaanza kuhesabu, wakasema kawaida mtoto hukaa tumboni mwa mama miezi 9. Kwa hivyo wakaanza wakasema mwezi wa sita Mariamu akachukua mimba, mwezi wa saba, wa nane, wa tisa, wa 10, 11, 12, mwezi wa kwanza, mwezi wa pili.
Wakasema ya kwamba kama Mwokozi kuzaliwa alizaliwa mwezi wa pili ama mwezi wa tatu, lakini haiwezekani kwamba alizaliwa mwezi wa 12, maana mwezi wa 12 mimba ya Mariamu ilikuwa miezi 6. Watu hawa pia wanatumia hilo kujaribu kuelezea watu ama kuwaondoa jambo hilo la kusherekea Christmas tarehe 25 mwezi wa 12. Pia hawa nao wanatumia neno la Mungu visivyo. Tunaposoma katika Luka 1 mstari wa 36 anasema hivi: tena tazama, jamaa yako Elizabethi naye amechukua mimba ya mtoto mwanaume katika uzee wake, na mwezi huu ni wa sita kwake yeye aliyeitwa tasa. Unaona, mstari huu wa 36 unatupea maelezo ama tafsiri ya mstari wa 26 ya kwamba tangu wakati Elizabethi achukue mimba mpaka wakati malaika Gabrieli anaenda kwa Miriamu zilikuwa zimeisha miezi 6. Ilikuwa ni miezi 6 ya Elizabethi kukuwa mjamzito na Yohana Mbatizaji. Haikukuwa mwezi wa 6 wa kalenda ama Juni, hapana, haikukuwa hivyo. Na hata ingekuwa kwamba ni mwezi wa 6 wa kalenda, bado ingekuwa tofauti, maana kalenda ambayo pia ilikuwa wakati ule na kalenda ambayo iko wakati huu, ingawaje ilikuwa ni wakati wa utawala wa Kirumi, lakini bado kalenda zilikuja zikabadilishwa baadaye. Kwa hivyo jambo hilo pia nalo tunapolitumia haiwezi ikaelezea kwa hakika ya kwamba Mwokozi hakuzaliwa tarehe 25 mwezi wa 12 ati kwa sababu Gabrieli alienda kwa Mariamu mwezi wa 6. Haiwezekani. Ninaelewa kabisa ya kwamba wale ambao hawasherekei Christmas wako na uvuto wa kutaka kuelezea wengine kutoka kwa maandiko ya kwamba Christmas haifai kusherekewa. Lakini hata kukiwa na mvuto ama msukumo kama huo, haifai tutumie neno la Mungu kwa ujanja. Inafaa neno la Mungu tulitafsiri kwa njia inayostahili na lieleweke kwa njia inayostahili. Wale ambao wanasherekea Krismasi mara kwa mara, wakati wanaposukumwa na hawa ambao hawasherekei, wao hujitetea na kusema ya kwamba haijalishi kama alizaliwa tarehe 25 Disemba ama hakuzaliwa, lakini kikuu kwamba alizaliwa na kwamba lazima washerekee. Lakini jambo la msingi ni kwamba unaposoma katika kitabu cha Mhubiri 12 mstari wa 14 anasema hivi: kwa maana Elohim ataleta hukumuni kila kazi pamoja na kila neno la siri, likiwa jema au likiwa baya. Kwa hivyo kila kazi, kila neno litaletwa hukumuni. Wakati itakapofikia siku ya hukumu, utaulizwa ni kwa nini ulisherekea tarehe 25 Disemba kama siku ya kuzaliwa kwa Mwokozi. Ulitoa wapi amri hiyo ama agizo hilo? Kwa hivyo hakuna jambo ambalo tunafanya kusema tu hili ninafanya hivyo hivyo tu, hapana. Katika maisha ya kiroho ama ulimwengu wa kiroho, kila jambo lina kusudi na kila jambo litapimwa siku hiyo ya hukumu. Unapo jaribu kuelezea mtu kuhusu jambo la Krismasi, neno la kwanza tunasema kwamba lifanye kwa njia nzuri. Tusitumie maandiko vibaya kujaribu kuelezea watu kwamba Krismasi haistahili kusherekewa. Na tusitumie maandiko vibaya kusema kwamba ninasherekea tu, after all hainiathiri popote. Hapana, kila jambo litaletwa siku ya hukumu, iwe ni neno tumesema ama ni jambo ama ni kazi tulifanya tukiwa hapa duniani. Labda mtazamaji unauliza, sasa ikiwa Yeremia haitatumika na ikiwa kitabu cha Luka haitatumika, nitamuelezeaje rafiki yangu ya kwamba sikukuu ya Krismasi haifai kusherekewa? Labda unajiuliza swali hilo. Jambo ambalo ningekushauri ni kwamba unapoifanya, unapomuelezea, tumia maandiko kwa njia halali. Waweza kumpea nafasi. Hebu mpe nafasi ili apate kuweza kukutolea andiko ambalo linaonyesha kwamba Krismasi inafaa kusherekewa. Lakini jambo nzuri ni kwamba unaposoma katika Biblia nzima, Hakuna mahali utaona imeamrisha ya kwamba mwanadamu anafaa asherekee sikukuu ya Krismasi kwa njia yoyote ile. Hata si Krismasi tu, katika Biblia nzima hakuna mahali ambapo tumeambiwa mwanadamu anafaa asherekee siku yake ya kuzaliwa. Katika Biblia kuna watu wawili ambao walisherekea sikukuu zao za kuzaliwa. Mtu wa kwanza ni katika kitabu cha Mwanzo 40 mstari wa 20. 40 mstari wa 20. Ikawa siku ya tatu, siku ya kuzaliwa kwake Farao, akawafanyia karamu watumwa wake wote, akainua kichwa cha mkuu wa wanyweshaji na cha mkuu wa waokaji miongoni mwa watumwa wake. Kwa hivyo tunaona ya kwamba mtu wa kwanza ambaye tunapewa rekodi yake ya kwamba alisherekea sikukuu yake ya kuzaliwa alikuwa ni mtu ambaye alikuwa anaitwa Farao. Mtu wa pili ambaye tuko na rekodi yake ya kwamba alisherekea sikukuu yake ya kuzaliwa tunampata katika kitabu cha Mathayo 14 mstari wa 6. Anasema hivi: hata ilipofika sikukuu ya kuzaliwa kwake Herode, binti Herodia alicheza mbele ya watu akampendeza Herode. Tunaona jambo hili pia limetajwa katika kitabu cha Marko 6 mstari wa 21. Hii sikukuu ya kuzaliwa kwa Herode. Hata ilipotokea siku ya kufaa na Herode, sikukuu ya kuzaliwa kwake, alipowafanyia karamu wakubwa wake na majemedari na watu wenye cheo wa Galilaya. Sikukuu ya kuzaliwa katika Biblia imetajwa mara tatu. Tumeona katika Mwanzo, tumeona katika Mathayo na tumeona pia katika Mariko. Hizo ndio andiko tatu ambazo zimetaja sikukuu ya kuzaliwa. Na maandiko haya kuna jambo ambalo inaziunganisha maandiko haya yote matatu. Maandiko haya matatu, jambo ambalo zinaunganisha, jambo la kwanza ni kwamba jambo ambalo limetajwa katika Mariko na limetajwa pia katika Mathayo, yote ni sikukuu ya kuzaliwa kwa Herode. Ni siku hiyo moja tu, lakini imetajwa na Mathayo na imetajwa na Mariko. Alafu ile ya Mwanzo ni sikukuu ya kuzaliwa kwa Farao. Kwa hivyo Biblia Takatifu imetaja sikukuu mbili za watu waliozaliwa, watu wawili ambao walizaliwa na sikukuu hizo zikasherehekewa. Nikuulize swali mtazamaji, kati ya hawa watu wawili, Herode na Farao, ni yupi aliyekuwa anamcha Mungu? Ni yupi aliyekuwa anajuana na Mungu wa Israeli, Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo? Jibu ni kwamba hakuna. Watu hawa wote walikuwa watu waabudu sanamu, wasiomjua Mungu na wanaotenda mambo ambao yamepigana ama yamepitana na Mungu wa Israeli. Ukisoma katika kitabu cha Wathesalonike wa pili 3 mstari wa 9, kuna jambo ambalo tunaambiwa hapo. Si kwamba hatuna amri, lakini makusudi tufanye nafsi zetu kuwa kielelezo kwenu, mtufuate. Kwa hivyo kuna wale ambao walikuwa wamewekwa wakuwe vielelezo kwetu ili tupate kuweza kuwafuata. Kati ya watu ambao waliwekwa wakuwe vielelezo kwetu tupate kuweza kuwafuata, Farao na Herode hawamo. Ikiwa kweli wewe ni muamini wa Biblia, haifai ufuate tabia na desturi za Farao, tabia na desturi za Herode. Wale ambao inapasa tufuate desturi zao ama tabia zao ni watu kama mitume, kama vile Paulo anavyoambiwa Wathesalonike ya kwamba tupate kuweza kufuata mambo yao ama desturi zao ambazo walikuwa wameweka Paulo analirudia pia katika Wakorintho wa kwanza 11 mstari wa kwanza. Anasema hivi: munifuate mimi kama mimi ninavyomfuata Masihi. Kwa hivyo Paulo alikuwa anamfuata Masihi. Hatua zile zenye Masihi alikuwa amepiga, pia Paulo naye alikuwa anapiga hatua hizo hizo. Na anatushauri sisi tunaoishi katika kizazi hiki, pia sisi tupige hatua hizo katika kumfuata yeye. Lakini tusifuate watu ambao hawafuati Paulo, watu ambao hawafuati Masihi, ama watu ambao hawafuati Elohim wa Israeli. Tuulize swali hili mpendwa unayenitazama. Je, Paulo Alisherekea sikukuu hii yake ya kuzaliwa ama sikukuu ya Mwokozi wa kuzaliwa? Jibu ni kwamba hapana. Kati ya mitume ni mtume yupi ambaye alisherekea sikukuu ya Krismasi? Jibu ni kwamba hakuna. Je, Mwokozi aliwahi kusherekea sikukuu yake ya kuzaliwa? Jibu ni kwamba hakuna. Sasa jiulize, Biblia mahali popote imetuambia tusherekee sikukuu ya kuzaliwa kwa Mwokozi? Jibu ni kwamba hapana. Na ikiwa Paulo hakusherekea, mitume hawakusherekea, Mwokozi mwenyewe hakusherekea, wewe unatoa wapi ujasiri wa kusherekea sikukuu ambayo haijatajwa katika maandiko? Na hata kuenda zaidi kuleta jina ya Mwokozi na kuiweka ya kwamba ni siku yake ya kuzaliwa, na mwenyewe hajasema hivyo. Unatoa wapi ujasiri wa kufanya hivyo? Je, hauogopi ya kwamba neno linasema usiongeze wala usiondoe neno lolote katika Biblia? Hauogopi ya kwamba katika kuongeza na kuondoa utahukumiwa? Unaposoma katika kitabu cha Ufunuo 22 mstari wa 18, anasema, namshuhudia kila mtu ayasikiaye maneno ya unabii huu, unabii wa kitabu hiki, mtu yeyote akiyaongeza, Elohimu atamuongezea hayo mapigo yaliyoandikwa katika kitabu hiki. Na mtu yeyote akiondoa lolote katika maneno ya unabii wa kitabu hiki, Elohimu atamuondolea sehemu yake katika ule mti wa uzima na katika ule mji mtakatifu ambao habari zake zimeandikwa katika kitabu hiki. Hauoni hofu ya kwamba katika kusherekea sikukuu ambayo Biblia haijaamuru na hata jina ya Mwokozi inaletwa inawekwa pale, hauoni kwamba ni kuongezea yale ambayo yameandikwa katika maandiko? Na hauoni ya kwamba mapigo yako yatakuwa mengi maana umeongezea? Inafaa utafakari. Tuone manabii walisema nini kuhusu siku zao za kuzaliwa. Desturi ya watu ambao walikuwa wanamcha Mungu walikuwa wanasema nini kuhusu siku zao za kuzaliwa? Ilikuwa ni siku ya furaha ama ni siku gani?
Katika Ayubu 3 mstari wa kwanza hadi mstari wa 3 anasema hivi: Baada ya hayo Ayubu akafunua kinywa chake na kuilaani siku yake. Ayubu akajibu na kusema, na ipotelee mbali ile siku niliyozaliwa mimi, na ule usiku uliosema, mtoto mume ametungishwa mimba. Wanne, siku hiyo na iwe giza, Elohim asiiangalie toka juu, wala mwanga usiiangazie. Ishikwe na giza, giza tupu kwa kuwa yake. Wingu na likae juu yake, chochote kifanyacho siku kuwa giza na kiitishie. Jambo hili pia limenenwa na nabii Yeremia katika Yeremia 20 mstari wa 14. Anasema hivi: na ilaaniwe siku niliyozaliwa, isibarikiwe siku ile aliyonizaa mama yangu. Kutokana na vitabu hivi viwili, Ayubu na Yeremia, tunaona mfano mzuri ya kwamba watu waliokuwa wanamcha Elohim hawakuisherekea siku zao za kuzaliwa, bali siku hizo walikuwa wanaziona ni kama siku za laana. Walikuwa wanaziona ni kama siku ambazo hazifai hata kukumbukwa, kwa sababu ya kuletwa duniani iliyojaa mateso, duniani ambamo kumejaa shida na kumejaa dhiki. Hiyo ndio ilikuwa desturi ya watu wanaomcha Elohim. Yao haikukuwa kusherekea siku zao za kuzaliwa, bali siku hizo walizipuuzilia mbali. Lakini mataifa wasiomjua Mungu, wao ndio walikuwa wanakumbuka siku hizo na kufanya sherehe kubwa na hata karamu kubwa, na kutokana na hizo sherehe walikuwa wanaletewa watu ambao wanaona hawastahili, wanawatoa uhai kwa ajili ya kufurahia na kufurahisha miungu yao. Na kushukuru mtazamaji kwa ajili ya kufuatilia kilipu hii hadi mwisho. Ikiwa imekupendeza, tafadhali na kuomba upate kuweza kusubscribe na uipe alama ya kupendeza, na ukiwa na swali tafadhali liweke kwa chat box ili tutakapopitia tutaweza kukujibu. Na tafadhali Elezea wengine pia ili wapate kuweza kubarikiwa na kujifunza pamoja nasi, wapate kuweza kuja na kuweza kusubscribe. Ubarikiwe.